Hujambo mpenzi mtazamaji wa television yetu ya Jay Finds TV, na karibu kwa somo letu la leo ambapo nataka tuzungumzie aina tatu za utumwa ambazo zimeelea kufanya wengi wetu tukashindwa kujikwamua kimaisha, ama zikafanya ndoto zetu hazijatimia na haziwezi kutimia, lakini tukifanya jitihada na tukapiga hatua tunaweza kufikia malengo ya ndoto zetu. Na pia nitaenda kukuelimisha njia ambazo unaweza kujiondoa kutoka kwa hizi aina za utumwa, na pia niweze kukueleza mbona watu wanaingia katika utumwa. Na hili tuweze kusonga pamoja, ningekuomba ukaweze kubonyeza hiyo kidude ambacho ni chekundu cha kusubscribe, uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kupata mafunzo kama haya, tuweze kuinuana na kujenga jamii yetu ya leo na kesho na siku ambazo zinakuja. Moja kwa moja niingie katika mada yetu ya leo ambapo nataka tuzungumzie utumwa, the three types of slavery and how you will do to get out of slavery and what leads into slavery. Okay, so let's go together, all right? Njia moja ambayo ni ya utumwa ni ile tunaita kwamba public approval slavery, yani ile njia ya kuishi vile, yani watu wakuona kwamba wewe ni shujaa, wewe ni mtu ambaye una mihela, wewe ni mtu ambaye umetia fora katika maisha, ili hali kwa kweli wewe ni mtu wa hali tu ya kawaida. Na hii inatokea kwamba unaweza ndio unatamani kuvaa nguo nzuri, umeona rafiki yako leo amenunua gari, ukaona labda jirani yako ako na nyumba nzuri, na ukasema mbona na mimi niishi maisha kama ya yule jirani wangu. Unaenda unachukua kama ni loan yako pale unakofanya kazi, ndio unakuja unajenga nyumba nzuri, lakini ule mshahara wako ambao unafanya nao kazi, hata ukikatwa kwa miaka ambayo inakuja 5, hauwezi ukafanya nini, ukakava ile loan ikaweza kufanya nini, kuisha. Na hii itaweza kukufanya wewe ukaendelea kuishi katika hayo hayo maisha, na hauwezi kabisa kutoka katika utumwa wa kuishi maisha ambayo watu wanataka. Ishi kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka, ishi kulingana na kipato chako, na ishi kulingana na malengo yako mwenyewe, na hii itakusaidia sana kutimiza ndoto yako. Okay? Njia ingine ama aina ingine ya pili ni career stuck slavery. Career stuck slavery hapa ni pale ambapo watu wengi, ambapo pia mimi mwenyewe naweza sema nilikuwa mmoja wao. Unapata kwamba wewe mwenyewe unataka kuwa tuseme kama ni mwalimu, lakini mzazi anataka kuwa ni daktari. Ndiyo, umeenda chuoni ukafanya ukafaulu vizuri, ukapata kazi, lakini ile kazi ambayo unafanya wewe mwenyewe hauridhiki nayo. Na kwa njia moja nyingine, kwa baadhi ambao wale wanatoka katika familia za chini, inabidi ukafanya ile kazi ukapata pesa ili wewe mwenyewe ukafanya nini, ukaweza kujipeleka chuo ili ukafanye ile taaluma ambayo wewe mwenyewe unataka kuifanya. Na hii imefanya watu wengi wakaishi kwa ile career ambayo walichaguliwa na mzazi, ama ile taaluma ambayo mzazi aliwachagulia, na hawajasonga kabisa. Ili na wewe mwenyewe uweze kujiondoa katika hili tatizo ama huu utumwa ambao wewe mwenyewe pia uliweza kujiingiza bila kutojua, kwa sababu ni mzazi alikufanya nini, alikuweka akasema kwamba fanya hiki kitu kinaweza kukufaa, lakini wewe mwenyewe hujakifanya kwa kuridhia, umekifanya tu kwa sababu mzazi kasema, na wewe yeye ndiye akona ile authority ama kuna ile nguvu ya kukulipia, kama tuseme ni karo vile, waona. So inaelekea ama inaelewa wewe mwenyewe unapata umejiingiza katika utumwa ambao ni wa kitaaluma. Utumwa mwingine wa tatu ni utumwa wa kimapenzi, yani nasema kimahusiano kwa njia nyingine, relationship slavery. Unapata mtu ndio umeingia katika mapenzi ama mpenzi wako ndio mnapendana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwa unavipitia katika yale mahusiano. Unapata kwamba leo tuseme umepigwa leo, lakini bado upo pale tu. Labda kuna kitu una benefit kutoka kwa huyo mtu mpaka wewe mwenyewe unasema nikiachana na huyu msee mazee, hii life inaweza nikalia ngumu, lakini inakufanya unakuwa tu mtumwa kabisa kwa yale mahusiano. Leo umepigwa, kesho ameenda ame cheat na mtu mwingine, kesho kutwa Ndio huyu akaja hataki kukuongelesha, lakini kwa sababu unajua kwamba kuna kitu unakipata kutoka kwa huyu mtu, unajifanya mtumwa kwa hiyo hiyo mahusiano. Inaweza kuwa kwamba ni rafiki yako, tuseme kwamba kuna ile support ambayo mnapeana kama marafiki pale, unasema kwamba hapa nisipomuongelesha Jamila ama nisipomuongelesha Abdi, ile kesho hatakuja kunisaidia. Unapata kwamba umekuwa mtumwa katika yale mahusiano yenyu ya kiujamii. Nahisi kwamba kuna mtu pia hapa, na ni maisha tu ya kawaida, tumejiingiza katika aina hizi tatu za utumwa, lakini pia ningependa nikueleze kwa nini watu wengi tunajiingiza katika huu utumwa. Njia moja ambayo inatufanya sisi tunajiingiza katika huu utumwa ni ile attitude tunaita passive attitude, kwamba unasema si mambo yatabadilika tu, si leo tu nitaenda nitakopa loan alafu ile mshahara ikikuja itakava ile deni litaisha. Lakini mambo yanaendelea kuwa ni mabaya zaidi, kwa sababu lile nyumba likisha, kuna gari ambalo jipya limetoka na unataka kuishi kulingana na vile watu wanataka uishi. Inabidi tena umeenda umekopa tena umejiingiza, yani unaendelea tu kuwa continuously in the same hole, in the same thing. Yani kazi yako tu ni kukopa kulipa, kukopa kulipa. Hakuna siku wewe mwenyewe umeipokea ule mshahara wako mzima ukaingia mfukoni ama ukaingia kwenye benki yako ukasema kwamba da, ndio leo nimeweza kufanya nini, nimeweza kufaulu. Na
Oh, safety 11 number gate.
sababu nyingine ya pili ambayo inafanya watu wanaingia katika utumwa ama njia ambayo ingine inafanya watu wanaingia katika utumwa ama wanashindwa kujitoa katika ule utumwa ni kwamba wanakosa dhamana yao. Yaani mtu anasema sasa liwe na liwalo tu, si ashanipa mtoto, nishapoteza wakati wangu. Yaani we mwenyewe unakosa ile dhamana kwamba unakosa kujiona kama wewe ni wa muhimu tena. Kama tuseme ni katika kule kuomba madeni, unasema kwamba sasa mimi nimekuwa tu wa madeni. Kama ni kwenye mahusiano unasema nishapata mtoto tayari. Kama ni kwa career tunasema already sasa mimi nishakuwa mwalimu na basi na iwe hivyo. Isiwe hivyo. Kuna uwezekano ukabadilisha hali yako tena. Njia nyingine ya tatu ni kwamba mtu amepoteza tu sasa imani kabisa, anasema hapa hii loan tu mimi sitaweza kuilipa tena, huu mkopo siwezi kabisa, siwezi kujinasua na hata sitoweza. Kama ni katika career slavery, unasema sasa nishakuwa mwalimu mimi, wacha tu nikuwe mwalimu na maisha tu itaendelea kuwa hivyo tu. Lakini hiki kitu ambacho unakifanya kweli sio malengo yako, halikuwa kusudio lako na haikuwa ndoto yako hata siku moja. Utafanya vipi ili kujiondoa katika all these types of slavery kwa hizi njia tatu za kiutumwa? Njia moja kabisa ambayo unafaa kufanya ni kujitathmini wewe mwenyewe. Value yourself. Sema mimi ninafaa kutoka katika hii madeni, ninafaa kutoka katika hii taaluma, na haya mahusiano mimi hayanifai tena. Hivyo umefanya nini? Umejitathmini, you followed yourself and just walk out of this slavery. Njia nyingine ya pili ili kujiondoa katika huu utumwa ni kufanya nini? Kuwa tayari kufanya jambo lolote ili ukafanya nini? Kujikwamua. Kama ni kulipa loan, ile mshahara ikikuja yote tu, wasiwaambie nyinyi kateni yote tu. Kama ni kuwa career stuck, unafanya nini? You do what we call progress. We mwenyewe unasema huu mwaka nataka kwamba hii taaluma niachane nayo tu, ingie katika taaluma nyingine. Unafanya tu jambo, unatoka katika ile taaluma kama ni ya ualimu, unaanza tu kujishughulisha na ile taaluma ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unataka kufanya. Kitu cha tatu ni ku take a step. Once wewe mwenyewe umejifali wewe mwenyewe, pili ukaamua kwamba nataka kufanya hiki na ukawa tayari kabisa, basi tekeleza. Na ukishatekeleza utakuwa umejikwamua katika hizi aina zote, ama katika aina ambayo wewe mwenyewe unaona kwamba umejiweka ndani, na utakuwa tayari kuishi katika ndoto zako.
Je, nikuulize tu, we mwenyewe umejieka ama upo katika utumwa upi ambao umeshindwa kujiondoa? Nataka udondoshe hapo hivyo comment hapo chini kwa comment section, alafu tutafuatiliana na tutaweza kushauriana zaidi. Kama una ushauri, kuna email yangu hapo mandarejames97@gmail.com. Tutazidi tu kuinuana na tuweze kuinuka kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Tuinuane, tuonane tena wakati mwingine. Asante.